Baada ya kuota anafukuzwa, akaenda akaingia kwenye shimo. Baada ya kufika kwenye shimo, kumbe lile shimo mzizi umekatiza, akafika akakaa kwenye shimo. Simba akafika akawa anamwangalia, anahema. Yule bwana anamwangalia simba anavohema, na yeye anasema hapana, huko juu usitoke. Alivyoangalia chini akakuta kuna nyoka mkali sana wa sumu, na yeye anaangaza, anasubiri ashuke tu amgonge. Jamaa anaota, akaona hapa hamna cha kufanya isipokuwa nichimbe mashimo nitoke nifukuzane na simba. Wakati anaingiza mkono kuchimba, akamwona panya mweusi mkono wa kulia anakula ule mzizi aliokalia, ule mzizi ule paka mweupe, panya mweupe anakula. Alivyoangalia mkono wa kushoto akaona kuna panya mweusi anakula mzizi amekalia. Akaona hapa sina budi nifanye haraka kabla panya hawa wawili hawajaukata mzizi. Wakati anapeleka mkono akaona mkono una maji maji. Alivolamba akaona una ladha ya asali, akawa analamba, amesahau juu kuna simba, chini kuna nyoka, mzizi. Akawa yeye kazi yake anakula ladha ya asali. Matokeo yake ilikuwaje? Mzizi ukakatika, akaingia nyoka kamgonga, ikawa inna lillahi. Simba ni mauti, simba ni mauti. Popote ulipo umauti unafukuzana nao. Mzizi ni dunia tuliyekuwa nayo, tumekaa katika dunia. Panya mweupe ni mchana, panya mweusi ni usiku. Kama vile panya mweupe anavyokula mzizi, ndio mchana wako, mchana wa leo umeshaliwa, umeondoka. Kama ilibaki michana 200 imebaki 199. Mchana wa leo inna lillahi. Panya mweusi ni usiku kama wa leo. Usiku unaondoka, usiku kama ule imebaki 200 ndio imebaki 199. Nyoka ni kaburi. Nyoka ni kaburi. Ile unapeleka asali ndio starehe ndogo ndogo, mipira, mara kidogo umeona raha, taarabu, swala imekupita, mara umenani hii, unajua umenani hii. Nikisema kuna nini maana mnajua kuna watoto Takbiri. Nimepata mtu wa 21, una nani hii? Lakad jiitumuna furada kama halakanakum awwala marra, mtakuwa mnatuijia mmoja mmoja kama mlivyotoka kwenye matumbo ya mama zenu. Kwani kwa kina mama tulitokaje? Ulitoka umetanguliza kichwa, kwenye mwanandani hutangulizi miguu, utatanguliza kichwa. Lakad jiitumuna furada kama halakanakum awwala marra. Ulitoka kwa mama umebebwa. Siku ya kufa lazima ubebwe. Akibeba mbele mrefu jeneza itainuka, akipokea mfupi jeneza itainama, ili mradi uende ukakisubiri kiyama katika kaburi. Ulitoka kwa mama umeogeshwa, siku ukifa lazima uoge. Ulitoka kwa mama ukavisha nepi, siku hizo naita sijui pampers. Pampers. Nepi. Lazima uivae sanda. Tembea Dar es Salaam nzima, watu na umaskini wao, huwezi kumkuta mtu ameweka pazia ya sanda. Tembea Dar es Salaam nzima, hiyo nakupa, nenda chunguza leo, nitatoa namba yangu, ukipata niambie. Kila anayeweka pazia ya sanda anajua leo anaondoka. Nilikwenda Mtwara na marehemu Yaya, tuenda kufanya muadhara kabla hajaondoka. Asubuhi hii, hayya ala sala, hayya ala sala, amkeni jamani, jeneza ni kitanda. Si tukawahi. Tumekaa pale tumeswali rakaa mbili na marehemu Yaya, tunamuona mtu anatoka kwenye jeneza. Kalala kwenye jeneza, alafu anajifanya hivi. Sasa namuuliza marehemu Yaya, Yaya, umemwona yule mtu yule bwana akanisikia akasema, Ustaz Mazinge, suna hii uiwezi. Eti suna kwenye lala kwenye jeneza. Nikamwambia hiyo suna kweli mimi siiwezi. Siku hizi unajua majeneza yanatengenezwa na chuma eh? Majeneza yale yanatengenezwa ya chuma, ya mbao siku hizi watu wameachana nayo. Yaani wamefanyia modification. Sasa nataka nikupe taarifa. Kuna watu wanaiba vyuma. Chuma maana chuma sasa hivi kilo 800. Nataka nikupe taarifa, kama unabisha, chukua jeneza msikitini liweke barabarani. Alafu waone wenyewe wale. Kuna wale vijana kabisa anapiga unga alafu anatembea namna, ukimuuliza mbona anatembea mbia, naogopa nyaya hizo. Yaani anaogopa eti atapiga shoti. Utasikia mwanangu jeneza hivi, uchulo acha ili. Hatari kufa. Kufa. Muulizeni Marehemu Komba, alikuwa anaimba anamwambia Mwalimu Nyerere twende baba, anasema twende Nyerere twende baba twende. Alivyokufa Nyerere akasema baba nenda, ile twende imekufa. Tunatengeneza akhera. Alafu Allah fundi, wewe Othman, Allah fundi, wallahi tundi, wallahi wa billahi, kama kifo kingekuwa hakuna hao wenye hela hawa wangetunyanyasa. Lakini we kufa una bilionea, kufa una fanya utakavyofanya, sanda yako 39,000. Afu inafungwa kama pipi. Huku inanyongwa na juu, alafu hapa kati unapita mkanda. Fanya mchezo wewe. Katika vitu ninavyoviogopa mimi ndugu zangu ni kufa. Unakufa peke yako, ligi inaendelea. Unakufa peke yako sokoni, watu kama kawaida, chinja kuku. Wanachinja yale makuku yao yale. Makuku yale ya sasa hivi yenye sumu yale. Unachinja moja linakuja linakutizama. Kuna mikuku mirofa ndio tunaoletewa sasa hivi. We kuku unamchinja lingine linakuja hapo hapo linajileta kwenye kisu. Hatari. Hii hatari. Na ndio maana utakuta sasa hivi Waislamu sasa hivi wengi sana tumekimbilia kwenye dawa ya kuongeza nguvu. Utamto ile salamu alaikum kisha kimbilia nje, haya dawa ya nguvu, dawa ya nguvu. Unamuuliza nguvu ya nini? Ambia kwani wewe shehe hujui? Ah, mimi sijui. Nani amechoka kusikiza mawaidha? Nyinyi mashehe nyinyi. Tena mashabiki wakubwa wa mpira wa Waislamu. Kuna mashehe walikwenda pale Yanga wakaombea dua kikombe, wanakisomea Rabbana atina fi dunia hasana wa fil akhirati, kikombe. Mungu na michezo wapi na wapi? Kwanza hakueleweni kabisa. Wewe uingie kaburini, malaika apoteze muda kukuuliza mchezaji, ulikuwa unamsherekeaje vipi Mayele? Subutu. Hapa linalofuata, dunia imekuacha au wewe umeiacha dunia? Tunaomba utueleze umri wako duniani umeufanyia nini? Full stop. Mniombee dua na mimi umri wangu ishe vizuri. Niombeeni dua. Hela mi sina na sina haja wala sihitaji kuwa na hela. Wewe unafikiri mimi ningekuwa na basi 10 mimi ningefanya kazi ya kutangaza dini? Na basi 10 nitaenda kwenye muadhara saa ngapi? Si yule mzee Yusuf kaenda kumtapeli Mungu Maka yule. Sasa hivi yule mzee Yusuf yule Mungu alivyompiga laana, anapiga mziki ba kiingilio bia na msigida wake kama chapati, kiingilio bia.
Anasema naenda mjini, maana alikokuwa anafanya kazi. Nimetembea naye sana Mzee Yusuf. Mzee Yusuf alikuwa ananigongea mimi swala ya asubuhi, she swala ya asubuhi. Yule pale mtoto yule. Hatari. Watu wanakuambia usimseme yule, muombe dua Mwenyezi Mungu. Hiyo dua yake Maka haikusui. Aya, nimuombe mimi na hivi. Maka Mtume kalala hapa, yeye kaomba hapa. Anamuomba Mungu, anamuomba Allah, ya Rabbi nijalie taarabu Tanzania ife. Kakaa miezi miwili tu. Kaenda kufungua pale Da Live pale. Naambia Mzee Yusufu vipi? Anaambia narudi mjini. Nikamwambia inshallah rudi mjini. Ukija kufanya kazi ninayofanya mimi, kuna mambo matatu unayapata. Kwanza unakufa maskini, pili utapata shida, tatu jela. Sasa huku hamna hela. Huku mimi sisajiliwi kama wengine, unamsajili milioni 30 anacheza mpira. Huku bure. Ukipata mtu kakupa buku unasema alhamdulillah, kazi inakwenda. Sasa mtu anakaa na nyumba milioni 100, kaja huko apate buku ataweza? Narudi mjini. Niwaambia rudi, tutaonana kiyama. Wanapata hela watoto wa Kiislamu wale kirahisi kabisa, na mashabiki wakubwa ni Waislamu. Simu zenu nyinyi, yumo Diamond, yumo Harmonize, si wengine Qur'ani hamjui, mnaweka. Subirini kiyama nyinyi, haki ya Mungu. Subirini kiyama. Wewe kwenye simu unaenda kumweka Harmonize. Ametweet juzi kwa mkia leo, nimesoma usiku. Kampata mwanamke sijui Burundi, anasema huyu ametumwa na Mungu. Eti bibi yake katumwa na Mungu. Kama nakufananisha ndio mwenyewe. Umezeeka. Nataka niombe watu wa